Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
Inshallah, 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 baraka tele. Inshallah, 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 baraka tele.
Alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi dini, amma ba'd. Awali ya yote hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mama zangu, mwenyekiti wa JUAKITA wilaya Hajjat, lakini pia mama yangu Bi Zainabu Majid, katibu wa Baraza la Wanawake Tanzania mkoa wa Mbeya, viongozi wote wetu, wahadhiri wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tuko kwenye kongamano la tatu toka tulipoanza kongamano letu la kwanza msikiti wa Forest, kisha tukaenda Uyole na leo tumeingia kongamano letu la tatu. Makongamano haya ambayo ndio tunaenda nayo ni makongamano yaliyoletwa na ofisi ya kadhi wa mkoa, ambapo tuliona kuna haja ya kufanya makongamano haya kwa ajili ya kurekebisha ndoa zetu, lakini vile vile kuwapa elimu wale ambao hawajaingia kwenye ndoa na wale waliotoka kwenye ndoa wajue kilichowatoa halisi ni nini, na itakapobidi watakapoingia kwenye ndoa nyingine waende kufanya marekebisho gani. Toka tulipoanza kongamano letu la kwanza, mwitikio ni mkubwa, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunawashukuruni na nyinyi. Shukurani za pekee ziwaendee viongozi wetu kwa upande wa kina mama kwa namna wanavyoshughulika kufikisha ujumbe, kuhakikisha makongamano haya yanapata watu. Lakini pia shukurani za dhati zipeleke kwa mhadhiri wetu Maalim Dimoso ambaye hana uvivu. Kwa siku anapiga mihadhara mitatu mpaka minne. Hizi siku ambazo hatuonani, yeye kila siku anatoa mihadhara kwa kina baba. Kwa elimu hii kwa kina baba imefika sana, kwani hakuna hata siku moja ambayo hajawahi kukaa bila kuzungumza. Sasa tukienda tu kwa siku ya leo, tuombe radhi kwa kuchelewa, na kulikuwa na sababu zisizoweza kuzuilika ndio zimetufanya tukachelewa. Sijui mmetusamehe kwa hilo, tunashukuru sana. Baada ya hapo, kawaida yetu mimi huwa napita na mambo ya sheria, alafu ndugu yangu anakuja kuzungumza kulingana na fani yake adhimu kabisa juu ya mahusiano katika ndoa. Sasa kama kawaida, mimi leo nitakuja na jambo la kisheria muhimu sana, nalo ni taratibu sahihi za kuachana wanandoa, lakini nitazungumzia kipengele cha talaka. Ndugu zangu wanakongamano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Katika Suratu Rum aya nambari 21 anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba katika miongoni mwa alama za kujulisha kuwa Mungu yupo ni kukuumbieni wanamme toka katika nafsi yenu mwanamke, katika nafsi zenu mwanamke wake. Yaani Mungu ukitaka kumjua kiusahihi kabisa, miongoni mwa alama kwamba kuna Mungu ni mtu kupata mke, ni kuumbwa wanawake, na wale wanawake wametokana na wanaume. Historia inaonesha hivyo kwamba mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa mwanamume, lakini mtu wa pili kuumbwa alikuwa mwanamke. Mwanamume aliumbwa kutokana na udongo, lakini mwanamke ameumbwa kutokana na kiumbe hai. Ndio maana hata lile neno Hawa lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba ni kiumbe aliyetokana na mtu aliyo hai. Sisi tumeumbwa kutokana na udongo, mwanamke ameumbwa kutokana na mtu aliyo hai, ndio maana akaitwa Hawa. Lakini tafsiri ya pili ya neno Hawa ni mapenzi au matamanio. Kwa mwanamke ni mapenzi, mwanamke ni matamanio. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika dalili za kuwepo kwake ni kumuumba mwanamke, kuwaumbia wanamme wanawake wake kutokana na nafsi zao. Akaeleza pale pale kwamba lengo la kufanya hivyo litaskunu ilaiha, ili nafsi iweze kutulia kwa mwanamke. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya ndoa ni mtu kupata utulivu, na ndio maana inaonesha na takwimu za zipo hivyo kwamba watu wanaume waliopo kwenye ndoa na wanaume wasiopo ambao wako nje ya ndoa, wenye kufa upesi ni hawa ambao hawapo kwenye ndoa, kwa sababu wanakuwa wamekosa utulivu. Lakini vile vile ukichukua wanaume waliopo kwenye ndoa na wale ambao hawapo kwenye ndoa, kiafya, mwanamume ambaye hayupo kwenye ndoa hana afya nzuri kuliko yule aliyopo kwenye ndoa. Na haya ya kawaida tu kwamba kwa mfano mwanamume akiwa hayupo kwenye ndoa, kuna baadhi ya vyakula hawezi kula hata kama bei rahisi, hana muda wa kuviandaa. Kwa hiyo hilo mwanamume anakuwa hivyo. Iringa waliwahi kufanya mashindano, wakachukua wanaume ambao wameoa na wale ambao hawajaoa wavutane kamba, wakashinda wanaume waliooa. Lakini wakaja wakaweka tena kwamba wanaume wenye mke mmoja mmoja na wanaume wenye wake wawili wawili washindane kuvutana kamba, wakashinda wanaume wenye wake wawili. Takbir! Kwa hiyo kadri unavyokuwa na wake wengi ndivyo unavyokuwa na utulivu mkubwa na afya kubwa. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka ye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba ameweka baina ya mwanamme na mwanamke, ameweka mawadda, mapenzi. Mapenzi ya mume na mke yanazidi wakati mwingine mapenzi ya mtu na mzazi wake, na ndio maana mtu anahusiwa kwamba wakumbuke wazazi wako baada ya kuoa, kwa sababu inajulikana moto uliopo kwenye mapenzi ni hatari zaidi. Mtu mzazi aliyemlea toka utoto, amemhudumia, amemhangaikia, amemsomesha na kila kitu, lakini ana uwezo wa kumsahau mzazi wake kwa ajili ya mkewe. Na hili amesema Mungu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mungu ndio ameweka mapenzi lakini vile vile na huruma.
Huruma ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba wanandoa huwa wanahurumiana, na inapokuwa ndoa imepoteza sifa ya kuhurumiana, ndoa hiyo inakuwa ishapoteza vigezo vya kuwepo, kwa sababu mtu anaweza kuuguliwa na mkewe, ikaambiwa kwamba bwana inatakiwa akatibiwe India, na pesa alizonazo ndio hizo hizo, anatoa kwa roho nyeupe kabisa kwamba naenda kumtibu mke wangu. Lakini na vile vile mke anaweza kuwa mme ameugua ugonjwa mbaya ambao mambo yote yanamaliza sehemu moja, lakini bado mwanamke atamhudumia mumewe na roho yake nyeupe, hana hata tatizo. Hii sio amejitakia. Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu mwenyewe ndio ameweka mapenzi na huruma. Akasema inna fi dhalik, hakika katika jambo hilo la ayati una mazingatio, likaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari. Mtu mwenye kutafakari anajua hivyo. Lakini ndoa huwa inaishi, ndoa ina umri kama vile binadamu alivyo, inakuwa katika hali ya utoto, inakuja inakuwa kijana, na inakuja ndoa inazeeka, na wakati mwingine ndoa inakufa. Ndoa ikiwa katika hali ya utoto, yaani mtu akienda kazini anatamani muda ufike arudi nyumbani. Hii ndoa iko katika hali stage ya utoto. Lakini ndoa itakwenda itafika mahala inakuwa kijana, inaanza na mambo yale ya ujana yanakuwepo, inakwenda inafika inazeeka, yanabaki mazoea na kuheshimiana na kuishi kindugu, na hata wakati mwingine hata sura watu wanaanza kufanana. Tuko pamoja eh? Sasa ikishafika stage hiyo, inatakiwa kuendelea kuchunga ili mmoja aweze kufa. Lakini ndoa inaweza kuisha kwa namna mbili kubwa. Inaweza kuisha ndoa kwa watu kuachana wakiwa hai, au ikafa ndoa kwa mmoja kutangulia mbele za haki. Sisi leo tunazungumzia hichi kipengele cha ndoa inapoisha wakati watu wapo hai, lakini tutachukua sehemu moja tu, talaka. Ndugu zangu katika imani, talaka ni utaratibu wa kuachana ambao haki hiyo amepewa mume kumtamkia mkewe anapotaka kumwacha. Na talaka ina matamko maalum ambayo inaweza kutamkwa moja kwa moja au ikatamkwa kwa kinaya. Talaka anaweza kusema mwanamme, nimekuacha, si mke wangu, nenda kwenu. Au anaweza kusema rudi kwenu, sikutaki tena. Hajatumia. Na nyingine anaweza kusema nimeshakupa talaka moja au mbili. Sasa kabla ya kufikia kwenye talaka, utaratibu wa Kiislamu ni kwamba kwanza kuna vitangulizi kabla ya talaka. Kitangulizi cha kwanza kabisa ni kwamba watu wanapokuwa hawaelewani, utaratibu wa Kiislamu ni kupeana mawaidha. Faidhuhunna, unatakiwa mtu ampe mawaidha mwenzie. Bwana, hili jambo liko hivi liko hivi, mbona unakwenda hivi? Nimekuoa unaswali, nimekuoa naona unavaa hijabu, kwa mawazo yangu wewe unaswali, mbona sasa hivi uswali? Mwenyezi Mungu hapendi matari kuswala, tutapata shida humu ndani, shetani akiingia tutakuja kulaumiana. Usifungue mlango wa shetani. Mbona mwenzangu ulikuwa unajihifadhi wakati sijakuoa, sasa hivi umeacha kujihifadhi, maisha gani hayo? Mbona mwenzangu ulikuwa mtu mkarimu, sasa hivi ukarimu haupo. Faidhuhunna, umpe mawaidha. Mbona haki zangu moja mbili tatu ulikuwa unazitekeleza, huzitekelezi sasa hivi? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kupeana mawaidha. Lakini ikitokea mawaidha hayaeleweki, yaani mtu unampa mawaidha unampa mawaidha hakuelewi, sheria ya dini imetoa upenyo wa kupiga, lakini sio pigo la kuumiza, la kujeruhi au kufanya mtu kumtia mauvimbe na nini. Ikitokea na hilo halieleweki katika kadhia ile ile moja, Basi hatua nyingine ni kumtenga katika kitanda, na hii ni hatua ya juu sana kwa mtu ambaye anajifahamu, inaleta huzuni kubwa. Dini yetu ndo imetufundisha hivyo kwamba atengwe katika wahjuruhunna fil madaji, amuache mtu katika malazi. Ikitokea jambo hilo halikueleweka, hatua za ndani zimeshindikana, hatua inayofuata maana yake yule mume anatakiwa sasa aende upande wa kikeni, aende akatoe taarifa, bwana, mke wangu mimi 1 2 3, nimejitahidi, nimesema, imeshindikana, nimepiga, imeshindikana, nimefika mahala sasa nimemtenga, bado hanielewi, hebu mnisaidie wazee wangu. Wale watu watamuita, wataongea naye upande wake. Ikionekana katika hilo bado imeshindikana, sasa hatua inayofuata fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, wanatafutwa watu wawili wenye busara kutoka upande wa kiumeni na kikeni, wanakaa. Sasa sisi huwa tunatoka tunaenda hatua za mbali. Sasa hizi ndio taratibu, tuko pamoja eh? Hizi ndio taratibu za kidini na zimewekwa hizi kwa mpango maalum. Ukianzia ule mpango wa mtu kumuwaidhi ndani, hatutakiwi sisi kuadhiriana, hatutakiwi sisi kuaibishana, mambo ya mtu yakajulikana mtaani. Kwa hiyo mwanamme mwenyewe unaonya mle mle ndani. Imefika hatua ya pili, umepiga mle mle ndani. Imefika hatua ya tatu, umemtenga mle mle ndani, watu wa nje hawajafahamu. Imefika imeshindikana, unakwenda kwa wazazi wake. Maana yake na ile hatua bado huyu anahifadhiwa, wazazi wake hawawezi kumwadhiri na kumsema kwamba limeshashindwa ndoa lile. Watamuonya mtoto wao, wanajua ni chao kimeharibika, wana wajibu wa kukitengeneza. Binti bado haelewi. Hatua inayofuata ndiyo hiyo sasa, anatafutwa mtu sasa, linaanza kuondoka lile jambo, lilikuwa siri sana, sasa linaanza kutoka. Kwa nini? Kwa sababu huku kiumeni atatoka mmoja na huku kikeni atatoka mmoja. Wakikaa wakazungumza, ina maana kwamba huyu kila mtu inategemea, lakini watakiwa wachukuliwe watu wenye busara, watu wenye kaba, ambao hawatawanyi maneno ya watu. Baada ya kufika pale watakaa. Ikitokea hata wale wamewakalisha hakuelewa, hatua inayofuata sasa tunakwenda kwa imamu. Tukifika kwa imamu, napo pale ataitwa upande huu na huu, lakini sio wale wa mwanzo. Baada ya kuitwa wale ikashindikana, basi sasa huyu mwanamme bado ana hiari, akiamua kumwacha hapo anaweza, lakini kama anahitaji kufuata utaratibu atakwenda kwa shekhe, iwe wakata au wilaya. Baada ya hapo jambo ndio linafika sasa kwa kadhi. Kwa maana hii hatua hizi ni za suluhu, kumrekebisha mtu ambaye anaonekana sasa anaanza kucheza offside au anacheza nje ya uwanja. Baada ikishindikana, mume sasa pale anapewa hiari kwa kadhi, bwana wewe vipi? Akirekebika wanarudi wanaendelea, hakurekebika mume ana ruksa ya kumwacha mkewe. Sasa mume ana uwezo wa kumwacha mke saa yoyote, kuanzia kosa la kwanza tu, hata ajenda naye popote akaona isiwe tabu, mi huwa sioi watu wa aina hivi, mimi nilijua wewe uko hivi, kumbe nimekosea, chukua talaka yako. Talaka inaswihi hata bila kutaka kitu chochote. Talaka ni haki ya mume, amepewa kisheria, anaitumia anavyotaka, isipokuwa anahadharishwa kwamba katika kuachana arshi ya Mwenyezi Mungu inafanyaje? Inatikisika. Katika halali anayozichukia Mwenyezi Mungu ni talaka. Kwa ndugu zangu, katika kongamano, baada ya kuwa sasa mume ameamua kumwacha mke, mume amepewa talaka tatu. Talaka ya kwanza na talaka ya pili zinaitwa talaka rejea, ama talaka ya tatu inaitwa talaka bayin. Talaka ya kwanza mume akishasema nimekuacha, hiyo tayari talaka, hata kama hajaandika maandishi. Na talaka hii akiitoa, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu, thalathun, mambo matatu, jidduhunna jiddu wa azluhunna jiddu. Mambo matatu, utani wake ni kweli na ukweli wake ni kweli. Jambo la kwanza, at-talaq. Ukimtania mke kwamba nimekuacha, basi hiyo ni talaka. Ukija ukishiriki naye unakuwa umeifuta, lakini kwenye akaunti kule talaka moja ishatumika. Ukija ukimwambia siku nyingine kwa kumtania, bwana mimi nimekuacha bwana, muda huu umerudi huu, nimekuacha, hiyo ni talaka. Ukirudi mke wangu saa 3 ya usiku ndio talaka yako, hiyo tayari ni talaka. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuna watu wanaweza kujua kwamba mimi nishaachwa mara 3, 5, 6 na 7. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mambo matatu, ukweli wake ni kweli na utani wake ni kweli. Jambo la kwanza at-talaq. Lakini jambo la pili ni kurejea. Ukimwambia mtu nimekurejea, hata kama ulikuwa unamtania, pengine umemwacha asubuhi, unarudi time ya kula, yeye analia tu, we nini? Wewe si umeniacha, basi nimekurejea. Lakini wewe ukaenda zako ukala chakula ukaondoka, unarudi jioni, yeye ana furaha, unamwambia ile mimi nishakuacha. Tuko pamoja eh? Ile ilikuwa ulishamrejea. Kwa hiyo unaposema nimekuacha, sasa unasema unatumia karata ya pili. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo talaka iko katika utaratibu. Lakini jambo la tatu, kuoa. Hakuna utani. Akija baba mmoja anasema binti yako mzuri bwana, hakika kama utaniruhusu mimi nitakuwa nimemuoa. Ah, nimekuozesha. Mashahidi wako hapa tayari, yule ni nani? Mke wake. Ataulizwa tu unasemaje, akacheka cheka, hiyo habari ishakwisha, huyu ni mke wa mtu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mambo matatu ni mahari atataja tu, mambo matatu hayanaga utani katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika jambo ambalo hiyo talaka ikishatolewa sasa, mwanamke ana haki na mwanamme ana haki katika talaka. Jambo la kwanza, mwanamke akiachwa talaka ya kwanza, ana haki kwa mumewe kwanza kuishi katika nyumba ile ile anayokaa. Jambo la pili, ana haki ya kuendelea kupewa mahitaji yake katika nyumba ile. Hili ni haki ya mwanamke aliyetalikiwa. Lakini ana haki pia kwa talaka moja kurejewa. Anaweza kurejewa akaendelea kuwa mke bila kuwa na mikutano wala nini. Lakini pia mwanamke atakapomaliza eda yake ana haki ya kupewa kitoka unyumba kwa kwenda kuanzia maisha. Lakini mwanamke pia ana haki kama ana mtoto mdogo, yule mtoto mdogo chini ya miaka 7 ana haki ya kuendelea kuishi naye, na mume anatakiwa amtunze yule mtoto anapokuwa kule. Na ikitokea mwanamke ananyonyesha, basi ana haki ya kuhudumiwa mpaka yule mtoto aache kunyonya, anapewa mahitaji yake. Kwa hiyo kuna haki kadhaa ambazo mwanamke aliyoachwa anatakiwa apewe. Lakini mume naye ana haki katika talaka. Jambo la kwanza, mume ana haki ya kurejea, na hii ni haki yake, hahitaji kumbembeleza mwanamke aseme bwana, mimi naona turejeane nini. Na mwanamke atake asitake, maadamu mume ameamua kumrejea, ile ni haki yake. Lakini pia mwanamme anaendelea kuheshimiwa kama mume mpaka itakapoisha eda. Mwanamke hajipangii muda wa kurudi nyumbani, mwanamke hanani, yani anaendelea kutii mamlaka vile vile, na hana haki ya kufanya mpango wa kuolewa na mtu mwingine wala kutangaza tangaza kwamba mimi nimeachwa. Kwa nini? Kwa sababu asije akakaribisha ibilisi akaingia na mambo mengine. Kwa hiyo ni haki yake mume kuendelea kuheshimiwa, ni haki yake mume kumrejea mke na kadhalika. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa talaka imeshapatikana, na ndoa imeshavunjika, mwanamke kuna mambo ambayo hana haki nayo. Mfano, ndoa ikishavunjika, mwanamke hana haki ya kumrithi mumewe na mwanamume hana haki ya kumrithi mkewe. Lakini anapokuwa ndani ya talaka, bado eda haijesha, mwanamke ana uwezo wa kurithi endapo mumewe atakuwa amefariki, kwani mpaka wakati ule anahesabika kuwa naye ni mke wa yule. Kwa hiyo ikitokea mtu ameachwa leo, mume akafa kesho, basi mwanamke yule anamrithi mumewe kama mkewe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajatoka katika milki ya mumewe. Lakini talaka inapatikana kwa nani? Talaka huwa haipatikani isipokuwa kwa mtu aliyeolewa. Hakuna talaka kwa mchumba, hakuna talaka kwa mtu uliyekwisha mtaliki. Kwa mfano, mtu alimwacha mwanamke talaka mbili, mwanamke kajiondokea, hayuko pale, tayari alishaachwa, akampelekea na ya tatu, eda imeisha, akasema na kuacha na ya tatu. Hakuna talaka namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ukishakuwa nje ya mamlaka huhukumiwi tena na sheria za mamlaka iliyopita. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo hizo ndio taratibu za talaka. Na mwanamke aliyoachwa kama tulivyosema ni kwamba ikishaisha eda, mwanamume miongoni mwa haki zake ana uwezo wa kumchumbia tena yule mwanamke, na mwanamke ana haki ya kukubali au kukataa baada ya eda kuisha, na akitokea amekubaliana naye, basi wanaoana upya na ndoa inakwenda kuwa ndoa safi kabisa na maisha yanaendelea. Kwa uchache, hizi ni miongoni mwa taratibu za kuachana katika Uislamu. Kwa masikitiko makubwa, wanawake wengi huwa wanachukua sheria tofauti sana. Sio wote jamani, tumeelewana eh? Sio wote, lakini wengi wanachukua tofauti. Jambo la kwanza, talaka ni haki ya mwanamume na sio haki ya mwanamke. Kama unataka kuachika, mwanamke anao mlango wake ambao unaitwa khulu, kama anataka kujitoa kwenye ndoa. Na khulu ni utaratibu mwepesi kabisa, ni kwenda kwa kadhi na kujieleza kwamba mi ndoa hii inanishinda, sasa hivi sitaweza tena kuitendea haki, naomba unisaidie tuvunje ndoa hii. Kadhi atamwita yule bwana na kumueleza, na yeye pale katika hali ya kusuluhisha, lakini mwisho wa siku mwanamke aking'ang'ania khulu anajivua. Kwa hiyo ukimshurutisha mtu nipe talaka, nipe talaka, nipe talaka, ukumbuke tu kwamba talaka siyo ya kwako, talaka ni ya mwanamme na mwanamme ndio anataka kutoa talaka. Lakini kama tulivyosema kwamba mambo matatu, utani wake ni kweli na ukweli wake ni kweli. Mwanamme akishurutishwa akakubali shuruti ile na akaitoa talaka ile, inakuwa talaka kweli. Kwa kosa la kwanza ni kwamba tunawalazimisha watu kutoa talaka wakati sisi tuna mlango wetu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote anayedai talaka kwa mumewe bila sababu ya msingi, basi analaaniwa na malaika na Mwenyezi Mungu. Jambo jingine, wanawake wengi akishaachwa, yani hakubali kurudi kwenye ndoa mpaka abembelezwe. Hii siyo haki yake. Haitakiwi tena mtu kusema mimi aliyekuacha ndio anayejua kwamba wapi akurudishe. Kwa hiyo miongoni mwa haki za mume ni kuna nini? Kwa hiyo wanawake wengi akiachwa ana nani? Jambo jingine, mwanamke akiachwa anaondoka nyumbani kwake na anabeba na vyombo anaondoka. Si umeniacha, naondoka. Hili ni kosa kubwa sana. Labda awe amekufukuza mwenyewe kwamba bwana toka. Sasa mwingine anaona kubaki pale kama anajibembeleza. Hujibembelezi. Aliyepanga hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtu abaki pale mpaka wakati utakapofika ndio ataondoka. Jambo jingine, wanawake wengine anaanza mawasiliano baada ya tu kuwa ameachika, anaanza mawasiliano na mwanamume mwingine, au kuambia watu nitafutieni mchumba, mimi nimeshaachika. Utaratibu hauko hivyo. Tuko pamoja eh? Mtu ambaye kaachika bado ni mke wa mtu mpaka talaka, mpaka eda itakapokwisha, ndio sasa anakuwa na haki ya kuchumbiwa, ana haki ya kuolewa. Kwa masikitiko makubwa zaidi ni kwamba kuna watu tuna ushahidi wameolewa hali ya kuwa wako kwenye eda. Inna lillahi, ndoa ile haiswihi. Yaani ikitokea mtu ameolewa hali ya kuwa yuko kwenye eda, ile siyo ndoa, wanafanya mchezo. Na mashekhe sisi wakati mwingine anakuja mtu, mimi nataka kumuoa binti yule, pengine ameachika Songwe, huna habari ni mke wa mtu, mke wa mtu huyo, sio mke wa mtu, basi unafungisha ndoa, kumbe yule yupo kwenye eda. Kitendo kile kinaenda kuwafanya wanaenda kufanya mambo ya haramu. Na ubaya wa jambo hili ni kwamba mtoto atakayezaliwa atakuwa kazaliwa katika haramu, na baba yake huyu atakuja kumfungisha ndoa hali ya kuwa si baba yake wa halali. Kwa hiyo yule mtoto naye ataenda kuishi kwa maisha ya haramu, na yeye atazaa watoto, na wale watoto nao watakuja kuolewa. Kwa hiyo itakuwa inakwenda hivyo hivyo hivyo, pengine mpaka vizazi 10 vyote vimepitia katika haramu, kwa sababu huyu mmoja tu aliharibu utaratibu huu. Kwa hiyo natoa wito ndugu zangu, masala ya kuachana ni masala ya kisheria, na kabla ya kuyaingia tunao mashehe, maustadhi, walimu, makadhi, tuwafuate, tuulize utaratibu, ili nini usije kuingia kwenye matatizo hali ya kuwa ulikuwa hujui. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, kama nilivyosema, watu kuachana kuko namna mbili, ima kuachana wakiwa wote hai au kuachana wakiwa mmoja ametangulia mbele za haki. Ikitokea katika kuachana kuko namna mbili kubwa. Ina maana wengine wanaweza kuachana wote wako hai, alafu kuna nyingine kuachana kwa maana mmoja ametangulia mbele za haki. Ikitokea aliyoachwa mwanamke ndio ameachwa, mwanamume amefariki, mwanamke anatakiwa akae miezi 4 na siku 10. Wakati ikitokea ameachwa kwa talaka anakaa miezi 3. Kwa hiyo na hiyo utaratibu ni ule ule, haruhusiwi kuchumbiwa wala kuolewa akiwa kwenye eda ya kufiwa. Lakini kwenye eda ya kufiwa kidogo kuna nafuu kwamba mtu anaruhusiwa kuzungumza kimafumbo na yule mwanamke ambaye amefiwa. Kwa mfano, na uhakika Mwenyezi Mungu atakupa kheri, na huenda mtu wa jirani kabisa akaja. Haya ni maneno yanampa mwanamke kwamba anaanza kujua kwa mbali kwamba huyu mtu pengine anahitaji kuja kunioa. Lakini kwa mwanamke ambaye ameachwa kwa eda, yuko katika eda ya talaka, hata maneno hayo hayatakiwi kumwambia mwanamke wa namna hiyo. Lakini kama nilivyosema kwamba kuna talaka tatu. Ya kwanza inaitwa talaka rejea, na ya pili talaka rejea, ama talaka ya tatu inaitwa talaka bayin. Talaka bayin, hii talaka ni kwamba mtu akiachwa basi pale pale yule mwanamke hawezi kurejewa na mume yule, kwa namna ya kusubiri eda iishe, hawezi kumrejea, au kwa kumrejea akiwa ndani ya eda yake. Na hili ni jambo maarufu sana kwamba mwanamke aliyeachwa talaka tatu, na talaka tatu zina aina mbili za utoaji. Kuna mtu anatoa talaka tatu kwa wakati mmoja, nimekuacha talaka tatu, na kuna mtu anamwacha leo, anamrejea, anakuja anamwacha, anamrejea, anakuja kumwacha mara ya mwisho. Hiyo ndio inaitwa talaka ya tatu. Ama talaka yenyewe kabisa inayotakiwa ni hii kuachana kwa vipindi. Ama ile ambayo mtu ameitoa mara moja kwamba nimekuacha talaka tatu, hii talaka wanaume wamekemewa sana wasifanye hivyo, lakini ikitokea mtu ameitoa inahesabika talaka tatu kwa madhehebu yetu. Kwa hiyo si vizuri mwanamme kutoa talaka tatu kwa wakati mmoja, kwani madhara yake ni kwamba huwezi kumrejea yule mwanamke mpaka aolewe na mtu mwingine.
Ndugu zangu Waislamu, katika kongamano kama hivi tunaonyeshana maarifa, lakini hasa hasa kiundani tunayo madarasa yetu. Sisi pale Soweto tunalo darasa la kina mama ambazo hizi mada huwa tunazizungumza, lakini pia na kuna madarasa mengine hizi mada zinazungumzwa. Sheikh Abasi Mshauri ana darasa lake pale Uhindini anazizungumza hizi mada. Lengo ni kukumbushana ili tusiishi kwenye maisha ya haramu hali ya kuwa sisi tunajihisi tupo katika halali. Baada ya kuyasema hayo, napenda kutoa shukurani za dhati kwa usikivu mzuri mkubwa sana wa mada yetu hii inayohusiana talaka kwa kifupi, lakini ukamilifu kabisa. Karibuni katika madarasa. Sisi watu wa Soweto tunasoma Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kila wiki siku tatu, kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 7 kwa muda wa saa moja tu, na tunao wamama takriban 15 wako pale. Karibuni sana katika darasa la Soweto. Hapa Hapa kuanzia saa 9, kuanzia juma ngapi? Hapa kuanzia saa 9 Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamis. Kwa hiyo tuingie kwenye madarasa. Baada ya kuyasema hayo, sasa nitumie nafasi hii kumleta mhadhiri wetu mkuu wa kongamano hili ambaye kwa kweli tumemtoa mbali, amevuka mikoa mitatu, Morogoro yenyewe, Iringa, Njombe na sasa hivi yuko Mbeya. Shekhe, faliyatafadhal mashkura.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Naam, karibuni katika kujenga uelewa wa kutosha ili tuweze kuitosha taasisi ya familia. Allah anautangazia ulimwengu miongoni mwa alama na dalili zinazomtambulisha kwamba yeye yupo, msipate tabu, ni kule kuwaumbieni ninyi wanaume kutokana na nafsi zenu, akawaumbia wanawake ili kwao mpate kutulizana. Mwanamke ndiyo sababu ya furaha ya nyumba, mwanamke ndiyo sababu ya karaha ya nini? Ewe mwanamke uliolewa, ni mikononi mwako ipo furaha ya mume, ni mikononi mwako ipo huzuni ya mume. Mwanamke tosha, thibitisha umesajiliwa kwa dirisha dogo ili muweze kutulizana. Kiasili binadamu anahitaji utulivu. Utulivu huu utamsaidia katika kuziendea fursa mbalimbali, fursa za kiuchumi, fursa zote anahitaji mtu utulivu. Hata ibada, ibada kama utulivu haupo, hata kwenye ibada network inakuwa kina mama nyumbani, ikitokea utulivu hamna, hata darasani ukienda masomo yanaingia hayaingii. Kwa hiyo taasisi iliyopewa dhamana ya kumtuliza mwanadamu ni ndoa. Kwa hivyo wanandoa wanapaswa kujua, wanawake ninyi ndio mmeshika dao la kutuliza nyumba. Tunataraji sana mtutulize. Hebu mpe fursa mtoto wa mama mkwe afurahie mahali yake aliyoleta kwenu. Mtoto wa mama mkwe anakuelewa? Unatosha au unapwaya wewe? Mwanamke kikweli au katuni? Nyie fotokopi mpo? Ah, nyie mko vizuri eh? Haya tutayaona hapa leo. Yaani leo ndo tunamalizana hapa sawa sawa eh? Yajue mambo na mambo ya kujue. Kuna watu hawajui mambo na mambo haya wajui. Msionyie kila mama wa Mbeya sawa sawa eh? Nataka mkitoka hapa muwe wapya. Semeni hakuna kutelekezwa. Hakuna kuchokwa. Tunatoka kiupya leo. Mashaallah. Kadhi anasikia jamani?
Ujue na mimi ni mkazi wa Mbeya.
Kwa hivyo Allah anautangaza utulivu kwenye ndoa. Kwa hiyo kila binadamu anapaswa ampe mwenza wake utulivu. Lakini sisi wanaume tunahakikishiwa tukichagua wenza sahihi tutapata kutulia kwa namna mlivyoumbwa, kwa umbile lenu jinsi lilivyosetiwa linatosha kutupa utulivu. Allah kuna vitu ameviweka ninyi katika miili yenu. Utulivu, macho yetu yatulie. Yaani kama sumaku na chuma. Ndoa nyingine ziko kama sumaku na mbao. Unasubiri kufa tu. Hata ukimwangalia mtu wala hata wiring system haishtuki. Unajua ni ya kawaida tu. Ndio maana tumeambiwa tuwaoe wanawake tunaofanya nini? Tunaowapenda, tuwaoe wanawake ambao tunahisia nao. Usizoe. Unamthaminisha. Kama mgonjwa wa frame unaangalia TV chogo ama flati. Si ndio? Si moyo ndo unakwambia. Kama wako unataka rangi nyeupe hiyo hiyo. Kama ni nyeusi, kila mtu ana wake, au mnasemaje jamani? Wengine wanapenda weupe, wengine wanapenda nini? Kwa hiyo ndivyo, wengine wanapenda warefu, wengine wanapenda nini? Wewe usipate tabu ya kujibadilisha. Ukawa mweusi unataka ujipige mikorogo, unakuwa na rangi saba, usoni mweupe, miguu meusi kaa katuni. Ukimwangalia mtu miguu meusi juu mweupe, toba jini hilo, kumbe binadamu. Au sijui mnajua mikorogo inavyowazeesha, sijui mnajua. Sijui niwaambie, mnajikoboa mpaka mnatoka ndevu kawa wanaume. Unafika mara mkorogo umekubabua, kuuacha kazi na kuendelea. Yaani ukiuacha unafubana, ukiendelea unazidi kukoboka. Kiangayanga unaning'inia. Dadangu pole. Sijui alikuwa hajakufunda. Wewe bakia na weusi wako huo, utapata watu wanapenda weusi. Niseme siseme? Sasa kwa hivyo wajaala bainakum mawaddatau, ili muupate huo utulivu. Allah amepandikiza hisia mbili, mapenzi na nini? Na huruma. Mapenzi na huruma ndio vitamdhamini mwanandoa apate kumtuliza mwenziwe. Kwa hivyo hapo kuna maneno matatu, kuna utulivu, kuna mawada, mwisho kuna nini? Kuna rahma. Neno mawada limekaa katikati. Hili ndio linaweza kudhibiti utulivu, na hili ndilo lina dhamana ya kudhibiti nini? Huruma. Ukimpenda mtu utabeba shida zake, azo nini alizokuwa nazo, au mnasemaje? Mapenzi. Kwani mapenzi ni nini? Mapenzi ni jumla ya mambo anayofanya mwanandoa kumfanyia mwenziwe ili kumwamsha hisia, kumsisimua hisia na kumtunzia hisia. Mapenzi. Maneno matatu shoga yangu ishi nayo. Maneno mangapi hayo? Yaani uwe na uwezo shosti. Unanisoma shoga yangu? Uwe na uwezo wa mambo mangapi? Uweze kuamsha hisia za mume. Uweze kumsisimua kila wakati awe hewani, na uweze kumtunzia hisia zake. Huu ndio mtaji wa kuishi pamoja mke na mume. Mapenzi, uwe na uwezo mtoto wa kike uliolewa, uwe na uwezo wa kumwamsha mume hisia, yani muamshe kila wakati mume awe na hisia na wewe. Usiue hisia, lakini msisimue. Yani zile zilizoamshwa zile zinasisimuliwa kila siku, ziwe on zisiwe off. Lakini jambo la tatu, uwe na uwezo wa kuzitunza, kuzilea. Unakosaje kutosha? Ewe mke uliolewa, mate yako mate yangu, shibe yako shibe yangu, hakuna kinyaa. Au mnasemaje? Sikasema kadhi sio mimi. Twende kazi. Haya, twende kina mama. Taarifa. Mkishafika mahala, kila mmoja anatakiwa asomeshwe uwekezaji. Mambo gani ufanye ili uteke moyo wa nani? Wa mwenza wako. Bahati mbaya leo wanawake wengi wana F. Tachambua hapo. Kama una A utajibu mpaka mwisho wa muadhara. Utasema mwenyewe una A, una B ama una C ama una F. Vitu gani unaweza ukafanya ukastawi kwenye moyo wa mume? Hebu zisearch hisia za mume zimejificha kwenye mambo gani? Ukiyafanya hayo utazilinda asilimia zako katika moyo wa mwenza wako.
Wakati wenzako wanalalamika, wanaume hawaeleweki, siku hizi kuna ndoa, wanaume walikuwepo zamani, siku hizi kuna ndoa. Na wanawake, wanaume nao wanasema siku hizi kuna wanawake, siku hizi kuna TRA tu. Jamani, mnanisoma? Haya, twende. Mkishaweza sasa, kila mmoja akijua uwekezaji. Wanaume wanatakiwa wajue uwekezaji, wanawake wajue uwekezaji. Leo namzungumza mtoto wa kike anavyotakiwa awekeze. Wanawake, mko tayari tuwekeze? Sasa ukishaweza uwekezaji, ndio inakuja huruma. Lazima utamhurumia mwenzio. Baada ya kusema hayo, mwanamke, vipi uuchume, vipi uuteke, vipi uuishi, vipi uustawi katika moyo wa mume wako, ili mumeo ajitoe kwa hali na mali. Yapo maeneo ya kujidai kuuthibitisha usajili wako. Naam, wanawake wengi, kwa taarifa, mmeshindwa kuuthibitisha wanamke wenu mikononi mwa waume. Hili liko dhahiri. Wanawake wengi, turudie tena, hebu tunaeni pamoja. Wanawake wengi wameshindwa kuthibitisha wanamke wao mikononi mwa nani? Mwa waume. Wamevaa viatu namba 10, miguu namba ngapi? Yaani wanapwaya. Nasomeka jamani, eh? Haya, twende. Wengi wameshindwa kuyajua maeneo ama engo za kujidai, hatimaye wameshindwa kuitosha ndoa. Uzuri umewapeleka wanawake wengi kwenye ndoa, lakini tabia zimewarudisha makwao. Uzuri umewapa tiketi ya wanawake wengi kupokea posa, lakini tabia ndiyo zimeamua aidha wadumu kwenye ndoa ama waachwe. Mnasemaje, kweli sio kweli? Baada ya kusema hayo sasa, hebu tusafiri kwa pamoja tuyaangalie. Nataka niwapeni silaha, engo za kujidai mtoto wa kike, ili umkamate mtoto wa mama mkwe. Sawa sawa, eh? Mwanamume ashuki kwa uchawi, hashuki kwa ndumba. Mwanamume anashikwa kwa maujuzi, kwa mautundu. Chezea wewe. Eti nikufunde afu nikatukane nani nikatukane huko. Nyakanga hujafanya kazi. Wa, nitamshambulia huyo mtu mimi. Najua sana masomo na makungwi, kazi imewashinda. Naingia mwenye Nyakanga sasa. Na nisoma. Haya. Ili mke ustawi kwenye moyo wa mume, wekeza. Tunaingia sasa katika uwekezaji wenye kuleta matunda ya muda mrefu. We are talking about the sustainable or durable marriages. Tunaongelea kuhusu ndoa zenye kufanya nini? Zenye kudumu, sio za zimamoto. Tunaongea ndoa za watu wenye kupendana, sio wenye kutamaniana. Mwalimu, niko hewani. Naam. Eneo la kwanza ambalo kila mwanamume analitaraji kutoka kwa mke. Wanaume tunapenda kuheshimiwa, ninyi wanawake mnapenda kupendwa. Kweli sio kweli? Kimaumbile wanaume tunapenda kuheshimiwa. Kanuni ya kiongozi lazima akitoa agizo lifanye nini? Kwa hiyo eneo la kwanza, ili umalize mume yeyote, hata we mkali vipi, silaha yako ya kwanza ni utii. Hii ndiyo ishara ya kuonekana kwenye ndoa umeenda jumla. Kuna wanawake wameenda nusu nusu, wameenda mwili lakini moyo, wewe peleka vyote, mwili na moyo, yani zama jumla. Maji ukayavulia nguo, sio unaoga kichwa kiko juu, kichwa kimegoma. Utii. Okay. Utii, baki katika jinsia yako, mume baki katika jinsia yake. Ana jukumu la kukuokoa, onesha ushirikiano. Ana jukumu la kukusimamia, ana jukumu la kukuongoza kuielekea njia iliyonyooka. Shauri hili kadhi anamhadithia Shaabiyu kisa maarufu, anamwambia Mimi ndoa yangu na miaka 20 na mke wangu hatujagombana. Anamshangaa, wanawake wenyewe wazima moto hao, mwendo kasi, machotosini hao. Anamwambia mimi wangu mashallah miaka 20. Nipe siri. Ndio anamwambia mimi tangia ni moyo yule mke, ili siku ya kwanza nimemuoa ndio yule mke aloniambia kwamba sema unachokitaka nifanye na usichokitaka nisifanye nini? Nisifanye. Anamuonesha naamu, nimekuja naamu, nipokee maagizo, wewe ndio mwalimu wangu, mimi mwanafunzi. Wangu mkufunzi, mimi wako mwanafunzi, nimeshafika, nipange. Mwanamke pangika. Mwanamke ukipangwa sasa yuko tayari, anampa fea mume, nimeshafika bosi wangu. Haya, sasa maisha yakaenda namna hiyo, maisha yakaenda, lakini bahati mbaya sana leo wanawake wengi hawajajua kama waume zao ndio mabosi wao. Utii leo unakosekana kwenye majumba, ni kwa sababu zipo nyingi. Wengi mmeolewa hamjapata athari za malezi mazuri, yaani mpaka unabalea unaenda kwenye ndoa, lakini yale malezi ya kidini hujayapata. Sasa kanuni ya dini hawalaumii watu mpaka wapewe nini jamani? Ujumbe. Ndio sisi tunatoka sasa kutembea nchi nzima kuonyesha semina za ndoa. Wanawake tunapaswa sasa tubebe virutubisho ili tuendeni tukaitoshe ndoa, twendeni tukaiokoe taasisi ya familia inayoendelea kuzama na kudidimia. Wanandoa wengi kwanza wamekosa malezi, lakini pili hata hiyo elimu yenyewe ya ndoa hawana. Wameenda kwenye ndoa kwa matamanio tu. Wanaume wamewaza tendo la ndoa, wanawake wamewaza nini jamani? Pesa. Kuna ndoa hapo? Tendo la ndoa, mwanamke shepu imekongoloka, mwanamume anaanza kujikataa. Mwanamume pesa hana, mwanamke naye TRA haikusanyi, inaanza kununa sura kama umonja malimao, utafikiri machungwa hamna. Visasi na visirani vinaanza kila wakati. Maisha haya, maisha haya, maisha gani kenge wewe? Kumbe ulikuja kati TRA. Na utaisoma hii. Seme siseme. Dada yangu hapo nisikize vizuri. Uliopoteza network wewe, amka hapo. Ah jamani. Mwanamke, zijue engo za kuthibitisha mwanamke wako. Ya kwanza, usitoke nyumbani bila ruksa ya nani? Ili uweze kudumu kwenye moyo wa mume, usitoke nyumbani bila ruksa. Sheria ya dini imemmilikisha mume mamlaka ya kukuruhusu wewe, akuruhusu vipande vipande, ama akupe ruhusa ya nini? Ya jumla. Hiyo ni haki yetu sisi wanaume, msitunyang'anye. Utii tunatakiwa tutiiwe. Miongoni mwa maeneo ya utii, mke asitoke kwenye nyumba bila ruksa ya nani? Na ukithubutu kutoka bila ruksa, kila hatua unayopiga unalaaniwa. Wanawake wangapi mnaoga laana za waume zenu? Na hata kama mume hayupo, alikwambia usitoke, tulia. Hutaki kutoka kuinua mguu wako kwenda popote, hata kwa baba yako wala kwa mama yako, marufuku. Tena koma, koma, koma. Utakiwi utoke. Hata kama mama yako anaumwa, mume alipotoka akwambia sitaki uinue mguu wako kwenda sehemu hii. Haya maneno yamefunga haya. Sehemu yoyote, maanake hata kwa mama yako ni sehemu yeyote, hutakiwi kwenda. Wanawake wengi elimu hii mnayo? Yaani bado sana, mtafika mbinguni mko hoi na mavumbi miguuni. Hoi sana. Mwanamke upaswi kukaidi, upaswi kukaidi. Tumesoma muadhara uliopita, tumezungumza madhara mwanamke anayemkaidia mumewe, inapelekea hata ibada zako Mungu afanye nini? Hazipokei. Acheni mazoea. Kuna wanawake wengi mnajisikia sikia sana kwenye ndoa huko. Tena ukishajiona kidogo na kirangi rangi unajishepu shepu vinyodo kama mshamba. Ninyi hapa mna tatizo, ila sehemu nyingine yani. Ya nchambe nchambe. Sasa. Ya, mnanisoma eh? Inshallah Allah tupe elimu eh. Kwa hivyo msikubali kuishi katika laana kina mama, tumuogope Allah eh. Ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi tena hamna tena nini? Hamna ujinga.
Kwa hiyo moja ya eneo ambalo mume anataka aone heshima yake ni pale mke asipotoka bila ruksa ya mume. Hata kama yupo unampigia simu, mume wangu nataka kwenda sehemu fulani, naomba ruhusa, aikwambia usitoke, basi asante mume wangu, natulia. Mmefikia level hiyo nyie? Mmefikia level hiyo? Haya, Allah anaandika na anawasikia ni msikitini. Wallahi, kama kuna dada una tabia kuchukua sheria mikononi, unajitokea bila ruksa, tangazo ndio hili hapa: idha kharajatil mar'a min baitiha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a. Mwanamke yote miongoni mwenu anayetoka bila ruksa ya mumewe, huyu analaaniwa kwa kila hatua moja anayopiga. Ewe mwanamke wa Kiislamu, una ujasiri gani wa kuja kubeba laana wewe kutoka kwa Allah? Ewe chakula cha funza, ewe mzoga utakaoanza kuvunda kabla ya kuzikwa, unajisikiaje wewe? Unatoka bila ruksa ya mumeo, mume hana mamlaka ya kukudhibiti, unachukua sheria mikononi, tena kwa kiburi unasema liwalo na liwe. Mwenyezi Mungu, waandike wanawake sampuli kwenye daftari. Ogopa sana usije ukaachwa baadaye ukakosa kukuoa, maana utakuwa unatembea na laana katika maisha yako. Usiibipu hii laana. Allah atuepushe kina mama eh? Okay, eneo la pili la utii, kutokuwa na miamala na watu wasiotakiwa na mumeo. Katika Hijjatul Wadai, Mtume wakati anawasia wanawake anawaambia anawaambia wanawake fahaquhunna alaykum fahaqukum alayhinna, haki zenu wanaume kutoka kwa wanawake, an la yuwatina firashakum man takrahun wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahun, kwamba mke hatakiwi kumkaribisha mtu ndani ya nyumba mume wake ambaye afanye nini, amtaki. Ama mke hutakiwi kuwa na mahusiano na mtu, huyo mtu mume wako afanye nini, hataki. Koma, acha. Mume keshaona huyu mwanamke unayemgandaganda shoga yako, huyu mcheza vikoba moja mbili, huyu koadi malaya, huyu mshirikina, atakuwa mmewe ndoa yake uwanja wa vita, mme pimbi, atakushawishi. Kwa hiyo mme anakuchunga, mme amepewa jukumu la kukuokoa. Kwa hiyo mme ana haki ya kudhibiti, acha huyu, acha, hakuna mjadala. Ni wanawake wangapi wanawatia waume zao wanapoambiwa sitaki uambatane na fulani? Wangapi wanaheshimu haya? Kina mama tuko msikitini, ni wanawake wangapi wanaheshimu haya? Sio wapo, we umo? Usiseme wapo, we umo. Wallahi, chukueni ujumbe huu jamani, enyi marehemu watarajiwa. Ringa unavyoringa wewe ndio chafunza wewe. Walikuwepo wanawake wana shepu kina Masogange, leo mbakia historia, wana shepu bonge la TV chogo. Walikuwepo wanawake wazuri na wana hela kina Amina Chifupa, wamekuwa mifupa kaburini leo. Man anti, kwani we nani? Unaringa unaringa, una nini? Una nini wewe? Una nini we chakula cha funza kaburini wewe? Nyodo sana. Kwani we nani wewe? Haya, tuendelee mama kina mama. Kwa hiyo kutokana na miamala utakiwi kujenga ni ghali kuliko kubomoa. Niliwapa mfano, kuna mwanamke amethubutu, mume amemzuia asiambatane na mama fulani, yeye kang'ang'ania. Yule mama akampeleka kwenye mkopo, akachukua milioni 1 kwa sharti walipe milioni 1 na laki ngapi? 500,000. Kausha damu hizo. Inakausha kweli. Sasa marejesho kila mwezi 300,000, makubaliano. Mwezi wa kwanza kaweza, wa pili kaweza. Anachukua pesa ile aliyokopa anarudisha, mzunguko wa kutoa faida. Inabidi achukue sasa, karudisha, imefika mara imekata, kaenda kuiba hati ya nyumba ya mumewe. Kaenda kukopea ili apeleke kule. Sasa kule alikopeleka hati ya nyumba kapewa 300,000, wale watu wanamheshimu mumewe, wanampigia simu, shehe, mkeo kaita hati ya nyumba tumempa 300,000, umemruhusu? Anashangaa, mnasemaje? Kikao cha familia wanamuuliza, kumbe hata mkopo wenyewe kauchukua kisiri. Mpo wanawake mnacheza vikoba kwa siri, hata waume zenu hawajui. Mungu awaeleze iwatokee pwani, mje mfedheke, semeni amin. Wewe dada hapo itikia dua amin. Wewe usiname hapo. Nitasema maweza gani hayo? Mnanielewa vizuri eh? Mwenzoni yamemtokea pwani. Hivi ninavyowaambia ile ndoa ishafanya nini?
Ishavunjika. Haya, twende. Mwingine mke naye na mashoga. Mambo ya kupeleka na shughulini haya. Mke na mashoga na mtandao wa zinaa, anatengeneza connections na watu ambao yani hawana maslahi kwake. Kujenga ni gharama kuliko kubomoa. Unaweza ukajenga nyumba miaka 10 unakuja kuibomoa siku hiyo. Mume anaweza kukujenga wewe. Mume anaweza kukujenga wewe kidini. Mpaka hapo ulipofika unavaa hijabu mpaka niqab, sio jambo la masiala. Kumbuka ulivyotoka enzi yako ya nyuma. Nyie wenzangu wavaa niqabu nyie. Kumbukeni enzi yenu. Niseme siseme? Enzi yenu ile. Mpaka mnafika hapo kila mtu anajua mwenyewe, au mnasemaje? Hapo hujafika bahati mbaya, huo ni mpango. Sasa ukifungua na mashoga wasioeleweka, hata hiyo nikabu unafanya nini? Unakuja kuvua. Kwa usije ukatafuta mchawi. Mchawi wa mtu ni mtu. Wewe mama, acha kujichawia wewe. Acha kujichawia. Tena koma. Mnanielewa vizuri eh? Haya jamani, twendeni darasani. Utii, heshima ya mume katika tendo la ndoa. Wanaume ili waone, yani miongoni mwa maeneo ya kuuchuma moyo wa mume, mwanamke ukishaolewa wakati wote ni wakati wa chai. Yani wakati wote ni wakati wa nini? Wa chai. Ukishaolewa, sisi wanaume tumeruhusiwa kisheria. Kwanza, mwanamume ana uhitaji wa tendo la ndoa zaidi kuliko nani? Kuliko mwanamke. Ila wanaolifaidi vizuri tendo la ndoa ni nani? Ni wanawake. Ninyi mna 99, sisi tuna hicho kimoja tu. Yaani katika kufikia kilele mke anapata ladha mara 99, ila mwanamume mara hiyo. Ila umpatie mwanamume fundi anayejua wiring system yako vizuri ya mwili, sehemu za shoti aweze kuzigundua zile sehemu za shoti. Ah, mmeshanielewa vizuri eh? Yaani kuna mara ukibonyeza hapa taa inawaka, hapa taa ifanye nini? Sasa sio nangania hapa hapa haiwaki hapa hapa tu. Wapo wanaume wengine wataalamu wanajua kusearch wiring system eh? Lakini wengine kusearch wiring system basi bora mwingine umsaidie, mwambie bonyeza hapa ndo taa inawaka. Mchukue hata mkono hapa. Ah, mnanielewa vizuri eh? Sasa ya mnanielewa? Enyi abiria mnaoshushwa njiani kabla ya safari, mnanielewa? Haya, twende. Kwa hivyo katika tendo la ndoa wanaume tunahitaji, na ndio maana kwenye Qur'ani zimewekwa nyakati ngapi? Kuna baada ya Isha ni wakati wa faragha. Sawa jamani eh? Kabla ya alfajiri wakati wa faragha, na baada ya swala ya dhuhuri wakati wa faragha. Hizo nyakati hizo haitakiwi mtu kumtembelea tembelea mtu aliyekuwa ndani ya ndoa kama hakuna sababu ya nini ya msingi. Huo ni wakati wa kuunga bando, vifurushi. Mnanisoma eh? Kwa hiyo mume aliokuwa standard anaweza akija kunywa chai asubuhi saa 3 anaweza akanywa na chai nyingine. Baada ya chakula cha mchana, ndio kuna wanaume na wiring system ziko vizuri. Hatari. Acha wengine kuguza uguza mwezi mara moja mpaka unasukuma twende inshallah. Ya, si mnanielewa? Si kuna wengine tia maji tia maji. Ah, basi nyamazeni basi. Kwa hiyo wanaume jinsi walivyo wanatofautiana. Sheria imeweka hivi. Mwanamume akienda matembezini akakutana na mwanamke yote akamlipua akamtamani, joto likafanya nini? Anatakiwa apige breki arudi wapi? Kwa sababu alichonacho yule atamkera nini jamani? Na akifika pale manake lazima apate first aid. Lazima mtoe huduma ya kwanza. Mtoto wa mama mkwe atulie. Huduma ya kwanza. Hata kama nyumba ya kupanga, sio tuna nyumba ya kupanga, tukianza kwenda unaoga sasa mchana watoto watujue kama tumeunga. Hiyo hiyo ya kupanga. Hiyo hiyo. Ya, mnanielewa nyie? Huu ndio Uislamu. Ni wanawake wangapi wanatoa ushirikiano kwenye jambo hili? Wanatoa ushirikiano? Wapo wanaume wananiambia, mwingine anakuambia mpaka wiki mbili anapangiwa ratiba.
Tena anapangiwa anataka shilingi 20,000 ya dela, kama usipoleta hapa hamna kitu. Yaani mtu alishaoa anaanza kubembeza upya, kaa anaanza upya kutumbia. Hawa wanawake Mungu anawalani hao. Yaani ukishaolewa shogangu ujue kabisa. Ujue kabisa kinachokupeleka shogangu. Ya, Bi Zainabu yupo ndani? Joakita. Sasa haya twende. Mwanamme akikosa tendo la ndoa, akili inahama kutoka juu inarudi wapi jamani? Yaani anavurugikiwa. Akili kishama ikisharudi imeshuka. Sasa huyu anakuwa sio yeye. Umeona? Kama hana dini ataenda mlango wa michepuko. Sasa na Mbeya hapa si mnajua, maana nimekaa wiki moja Mbeya, da balaa. Midude najitegeza balaa, ila unaipotezea tu. Nimeeleka vizuri eh? Kama hana dini ndio unamkutia atake mkatizia chizi mbele yake anafagia. Hivi nyinyi naomba niwaulizeni. Naomba niwaulizeni kina mama, mnanisoma eh? Wana machizi wanawake na machizi wanaume. Wapi machizi wanavamiwa sana kwa tendo la ndoa na watu wenye akili? Ah, mnaelewa vizuri eh? Kwa maana wanaume akili kishama huko kija chini, hata chizi anafanya nini? Anafagiliwa. Kwani hamna machizi wanazalisha watoto na watu wenye akili timamu? Mmeshamwona mwanamke mwenye akili timamu anakubali kumkaribisha chizi? Aloshika mkuki na mimi anakuja, njoo baba. Wao. Labda nawe taila wewe. Lakini mwanamume anakwenda kumwingilia chizi, uchafu wote aone. Au nyinyi mnasemaje? Na mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, machizi wanazalishwa na watu wenye akili timamu, au ndio wanaume. Kwa hivyo wanaume wana uhitaji mkubwa wa tendo la ndoa kuliko nani? Kuliko wanawake. Kina mama, ingizeni thamani katika mioyo ya wanaume, maandalizi ya kutosha, tena kwa umahiri wa hali ya juu. Sio ili mradi. Sio unapeleka kama bakuli la maharage unalipeleka, toweza mwenyewe, jitoweze, jisevie. Mpaka nasema kubwa unapokea, tuenda saa ngapi sasa? Wewe endeleaga. Tuenda saa ngapi? Mnatuua. Yaani mnatuua nyie. Mnatuua. Unaona kazi hiyo. Haya twende. Kwa nini tendo la ndoa linakuwa shida? Ni kwa maana watu hawalisomi. Bora nyinyi wanawake kidogo mnapoandaliwa kwa ajili ya ndoa mnasomeshwa jinsi ya kwenda kulishiriki tendo la nini? Wanaume wanasomeshwa? Wanaume wanasomeshwa? Hawasomeshwi. Anakuja mtu anavamia tu kama basikeli. Kimya. Kama dadangu umezoea kweli kupewa mkadima ile asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam. Sasa mtu akija anasoma aya moja kwa moja. Ya, mmenielewa nyie? Unaona shida. Na eneo la pili, ili mwanamke uweze kuuteka moyo wa mume, yapo maeneo 13 hapo mezani kwangu. Eneo la pili, mume ili aweze kutekwa na mke, mke unatakiwa tosha. Hebu simama vizuri kwenye mapokezi, mapokezi, mapokezi. Mume ndio nani jamani? Ndio bosi wako. Hoteli nyingi zile kubwa kubwa zinaboreshwa na kitengo cha nini? Si ndivyo hivyo? Hata hotelini unamkuta mwanamke anakupokea hoteli, jamani kaa karibu, kuna vitafunio 7, kibibi kibagia. Ungependa kitafunio gani? Yaani mtu anajua huyu dada anajua nini, kumbe hakujui. Sasa unakuja nyumbani chai hapo kichelewa inapoa. Yaani bonge la memkwa. Maji ya kuoga na miguu anakuonyesha peleka tu. Shaka na watu wangu wanne, atajua mwenye. Mwanamume azoeleki, shoga zangu. Mwanamume afanye nini? Tena msithubutu. Mwanamume ni kama toto changa, halikui mikononi mwa nani jamani? Mama. Hebu simama kama mama, bembeleza. Mtatuua nye. Mapokezi. Mwanamke mtaalamu, tena unapompokea mume kuwa na sura ya nini jamani? Ya bashasha. Naonesha uchangamfu kwamba ile ndoa wewe ukulazimishwa. Siku ya ndoa uliulizwa, Rehema binti Kasuku, umekubali kuolewa na Dimoso mfundaji? Nimekubali.
Sasa onesha kama umekubali. Changamka, kuwa na hamasa ya ndoa yako. Mume wako si ndio bosi wako? Au mnasemaje kina mama? Mume wako sio bosi wako? Mchangamkie, onesha una hamasa. Thibitisha ile ndoa hujalazimishwa, umekubali mwenyewe. Sasa unamkaribisha mume kwa sura tabasamu, unamwambia mume wangu, mkeo, baada ya kuitikia salamu, unamwambia nimekuandalia mambo mangapi jamani? Matatu. Chakula tayari mume wangu, maji ya kuoga tayari, na mimi mwenyewe ungependa uanze na nini? Yaani ni mwendo wa maringo, unajinyonga nyonga tu. Hivi nyinyi Mbeya mnafanya hivi? Au mnasubiri kufa? Au na wewe umeolewa? Bado kama sisi watu wa pwani, Mimi nataka mashauzi niyaone, sitaki mishuzi, nataka mashauzi. Yaani niyaone mashauzi. Sasa kuna watu hata mashauzi, yaani kuna wanawake wapo kama midume dume. Karibu. Jamani, wewe umelazimishwa ndoa. Jamani, nifunde nisifunde? Najua makungu na masomo wamechezea ndoa, naingia mwenyewe Nyakanga. Nimechoka kutukana tukana, nakuja mwenyewe sasa. Jamani, mnanisoma eh? Haya, twende. Mwanamke mkaribishe mmeo, mambo mangapi jamani? Matatu. Na utoshe sebule ngapi? Tatu, sawa sawa eh? Na uwe na utaalamu wa kumlisha mume vyakula vingapi? Tatu mara ngapi hiyo? Mara tatu, 333 9. Tatu ya kwanza karibu kwa mambo matatu: chakula tayari, maji ya kuoga yako tayari, na mimi mwenyewe niko. Wakati unaongea haya huko unafanya nini? Unaringaringa. Mwanamke unatakiwa unaringa. Kuna baadhi ya wanawake hata kuringa mwezi, yaani mmesimama kama makatuni fulani hivi. Hebu lianike umbile lako, mme afaidi kama TV. Mwanamke kwa TV, tazamika. Mwanamke jipambe, pambulika. Ona kwa mawapi shoga yangu? Afu na mikono hata hatuelewi. Wewe una viwango wewe. Mwanamke kiwango, mwanamke mna viwango Mbeya. Anyi mnavyo, ila mimi nawakumbusha tu eh. Haya, twende kazini. Tatu ya pili, sebule tatu, uso wako unatosha kabisa. Allah nyinyi alivyoumbeni amependa sura nzuri kuliko sisi wanaume. Nyinyi mnasemaje? Wanaume na wanawake sura zinafanana? Zipo dharura dharura tu, kuna wanawake mna sura kama wanaume. Hizi dharura. Na kuna wanaume nao wana sura kama hizi, ni dharura au mnasemaje? Kuna mwanamke ukimsalimia salama kwa kumsalamu. Yaani dume limesingiziwa. Naona mpo huko naona. Na wapo wanaume wengine wana sura kama za wanawake au mnasemaje? Kwani hakuna wanaume walikuwa ma handsome kama Yusuf, si ndivyo hivyo? Yusuf si mpaka wanawake walimzimia? Chezea wewe. Sio nyinyi warembo, hata sisi ma handsome wapo. Haya, twende. Mwanamke, tumia kwanza sebule yako ya kwanza uso, tabasamu. Yaani jua kuchezea uso mbele ya mumeo. Huu uso unaweza ukapewa kazi, unaweza ukatabasamu. Tena mmepewa vitu ambavyo vina upamba uso, macho, mmepewa pua, mmepewa ulimi, yani vitu vyote hivyo vimegandishwa kwenye sura. Hapo hapo uanze kusearch moyo wa mume. Network search, mnara ujai full. Mnanielewa vizuri? Macho, jicho unaweza ukalitengeneza likakodoa, likalimbua, likakaa pozi, likakonyeza. Jicho hilo. Sijui macho yako yanatumia kwa mara ngapi au kisilani tu. Jicho tu hilo. Sijajua nyinyi mnatumiaje macho katika kusearch moyo wa mume. Mna pua, mna ulimi, ulimi hatari, ulimi unatoa maneno mazuri. Yaani unatakiwa ujaa mwanamke, jaa kwenye macho, jaa kwenye macho, jaa kwenye kila kiungo, jaa kwenye pua, jaa kwenye moyo wake, jaa tumboni mwake, sehemu zote kamata mwanamke, mume akose hata nafasi ya kufurukuta. Ha, chezea wewe. Hivi ataanza wapi kuletea ya kuzoea? Wewe unaanza wapi kunizoea mimi? Unanizoea mimi nimefundwa. Unanizoeaje? Ya kina mama, niseme nisiseme? Allah awajalie ndoa zenu ziwe vizuri eh. Tatu ya kwanza, tumia vizuri umbile lako. Hotelini wanawake wanatumia maumbile, wanavalishwa nguo za nini jamani? Za kubana. Kwa hiyo na wewe tumia vizuri umbile lako, kuanzia sura na umbile. Penda kuvaa nguo zile vitopu vya mdogo wako. Kiblausi kile kinaishia hapa. Si ukiwa ndani, umenielewa eh? Wenzenu malaya wanavivaa barabarani, si ndivyo hivyo? Nyie mnavaa ndani majuba, mnatuletea siku kwenye makongamano.
Ila pale ndani wapiga bonge la kitopu hapa kinaishia. Kinaandika hapa network search. Mnanielewa vizuri? Msifeli, haya ndio maisha ya ndoa. Au nyinyi mnasemaje? Unavaa nguo za kubanabana, yani onesha umbile la mwili wako. Mume asome ramani ya mwili wako. Vaa nguo, yani ukishakaa na mume wewe ni mtu mchokozi mchokozi tu, unajiachia achia tu. Yani vibweka vibweka. Mara mume kapita, umemvuta kidogo akianguka, unamdaka, unampiga, unamwagi. Yani mchokozi mchokozi. Sio umekaa kwenye kile kimya mpaka sauti mpaka unaniumiza. Niseme siseme? Maisha ya ndoa raha sio raha. Ila wengi mnakaraa viwango. Wakae pembeni masomo na makungwi, naingia mwenyewe Nyakanga. Mnanisoma eh? Tatu ya pili. Manake umbile lako litoshe, mjue jinsi ya kupitisha umbile. NTV mtazamike. Hadithi inasemaje? Idha nadhartaha saratika. Mume anapokuangalia apate nini? Kufurahi, burudisho. Manake nini? Mwili wako ni burudisho. Allah kaombeni nyinyi sauti zenu, sauti zenu, sura zenu. Sisi wenzenu wanaume sura tunalia kama tunaudhiwa, lakini ninyi mnatabasamu, pua za kuchongoka, tena zinapambwa na vipini. Wengine mnavivaa barabarani kama shamba. Unaona? Sasa vyote hivyo viwasaidii. Eti mnakwenda kwa waganga, amsahau babake, amsahau mamake. Wewe mwanamke, mkimwona mwanamke anakwenda kwa waganga, hajui mambo na mambo, kafeli sana huyo. Kafeli hajafeli. Semeni washirikina wote wamefeli. Wewe mama itikia hapo, washirikina wote wamefeli. Eti linanuna, unanunia mie sasa. Haya, tunaendelea kina mama, twendeni. Tatu, sebuleni. Sitting room ni sehemu yako ya kujidai mwanamke. Sitting room. Hivi ndio viwanja vya kujidai mwanamke, thibitisha upo. Yaani jua jinsi ya kucheza na sitting room. Sitting room, si ndivyo jamani eh? Kwanza ujue mpangilio wa samani. Kama una sofa, kama una kochi, una nini, hicho cho ulicho nacho. Ujue nidhamu ya mpangilio. Nimeeleweka vizuri kina mama eh? Unapangilia vitu vizuri, unadhifu, usafi. Lakini sitting room ujue namna mke anavyotakiwa kukaa na nani jamani? Mume wako ni rafiki yako. Usimwache mume amekaa kaskazini, wewe umekaa wapi? Kusini. Anakuja mume, ni mke mzuri ukishampokea mume, yani wewe umempokea unamfungua visikizo, anatulia. Yafanye mapaja yako kama godoro. Mume alale hapa sitting room kwenye kochi huku unamchana chana, kama ana ndevu unachana chana, afu unamwambia jamani, mbona imechomoza? Yaani unadili na mwili wake, si mchezo. Huku unatoa mikono yako inapapasa, sawa sawa eh? Inafanya ziara. Ukifika kwenye mshale wa sawa, mwambie we, muda wako bado. Simeelewa vizuri eh? Yaani mwanamke unakuwa unajitoa. Sasa leo wanawake wengi mambo haya hawana, wanasubiri kufa tu. Si hivyo tu kina mama, wakati umetulia, mme sitting room umemweka kwenye sofa, umemweka hapa, unaweza ukatupia tupia kidogo maneno. Samaki hawezi kuishi bila maji. Gari haliwezi likaenda bila nini? Bila mafuta. Bustani haipendezi bila nini? Maua. Mariamu, nitawezaje kuishi bila wewe Dimoso? Nakupendaje? Mnafanya hivyo nye? Mnafanya hivyo? Yaani mko mbali sana katika ulimwengu wa mapenzi. Mwanamke kwako ndio starehe ya nyumba, na kwako ndio karaha ya nyumba. Mwanamke mautundu. Binti alifundwa na bibi yake akaambiwa ukienda kwenye ndoa, ukikaa sitting room usikae mvivu mvivu kama maiti, unakuwa mtundu. Mume akipita unamvuta. Akitaka kuanguka mtegee nini jamani? Mapaja. Akianguka unamtegea hapa tapo, afu unamuagi bonge la busu. Sawa sawa, si kaenda. Niwaambie kilichotokea. Niwaambie. Wakati yeye kafundwa dume memkwa. Sasa kaenda. Mume alipopita kumvuta kuanguka hapa, bonge la bao, mambo gani kitototo? Hivi kesho utarudia shogangu? Urudi tena. Alright, haya twende. Lakini tatu nyingine ya mwisho, tatu nyingine chumbani. Chumba cha mwanamke aliyefungwa inatakiwa ndio sehemu maalum kama jukwaa la mwanamke kuthibitisha mwanamke wake. Nimesema kuna mwili wako, kuna mazingira sitting room, na kuna wapi jamani? Wakati wa baridi kifanye kiwe cha joto, na wakati wa joto kiwe cha nini? Cha baridi. Chumba chako mwanamke. Ujue umuhimu wa usafi, mashuka.
Kuna shuka la kutandika na kuna shuka la nini jamani? La kujifunika. Ile si vibaya kujidanganya na nini? Na udi. Na unakuwa mjanja mjanja kwenye kitanda. Inawezekana ule upande anaolala mume unaanza kucheza cheza, unatengeneza joto. Ukitoka unakuja upande huu, unapomkaribisha mume kitandani, kitanda smart vizuri. Ah, adila jamani, mtatuua nyie. Basi sasa hapo jitahidi, amna sehemu unatakiwa usiumbe, usifeli kitandani. Pale ndipo watu wanamalizana mashida, pale ndipo watu wanamaliza migogoro, au mnasemaje? Pale hata ukimwambia mtu unataka 100,000, 200,000, 50,000, kupewa ni rahisi, mradi ujanja wako tu, ujanja wako, ujanja wako. Mwanamke kitanda. Nasomeka jamani? Ah, twende tunaendelea. Tatu ya mwisho, mwanamume analishwa vyakula vingapi? Chakula cha kwanza masikioni kinakwenda wapi? Kwenye moyo, maneno mazuri. Chakula cha pili mdomoni kinakwenda wapi? Tumboni, mjue kupika. Na chakula cha tatu mume analishwa katikati ya miguu mingapi? Vyakula vingapi nimesema hivyo? Yaani anatakiwa ashibe, mshibishe. Na shibe ile akishiba mtu yani kashiba mpaka nyanga nyanga. Mtu akishiba sana lala jamani. Yaani ashibe. Mpaka avimbilwe. Akuulize jina lako la utoto, mwambie sikutajingo. Naeleweka kina mama eh? Chakula cha kwanza masikioni kinakwenda kwenye moyo, maneno mazuri. Maneno mazuri. Mume anaweza akakutupia, mpenzi na kupenda, usije ukanitenda, wangu mwili ukakonda, kwa kuwa unaniponda, kwa gharama nimekuinda, penzi lako nitalilinda, mapenzi sio kidonda, nikiakosa nitakonda, nimekupa wangu moyo, mapenzi usiufanyie choyo. Na wewe usipoe, usipoe, penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha, ewe mwingi wa madaha, poza yangu majeraha. Miaka mingi nimehaha, kwako ndo kuna furaha, ewe bingwa wa shabaha, wanifanya kuwa juha, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Mwah. Mistari hivi, nyinyi mnatoa mistari nyumbani huko? Eti kina mama mnatoa mistari au funika kombe mwanadamu apite? Twende kazini. Naam. Kwa hivyo eneo la pili, silaha yako ya pili mwanamke uitumie kwenye kuteka moyo wa mume ni mapokezi. Nimeeleweka hapo vizuri kina mama eh? Mchangamkie mume anapoingia, ndo bosi wako. Onyesha hamasa, mwili ufanye kazi, sura yako itabasamu, acha kunja kunja sura. Silaha ya tatu ya mwanamke, chakula. Silaha yenu ya tatu ya kuteka mioyo yetu, chakula. Msome mumeo mapishi gani anapenda, jiongeze kuwa mbunifu. Kila mwanamme anapenda kula chakula kizuri, akipate kwako, pika kwa mkono wako, acha kutumatuma mtoto wa kazi. Jamani, nimesomeka vizuri eh? Ingiza ladha, ingiza thamani ili uishi moyo wa mume. Acha kuendekeza TV, acha kuendekeza mashoga kiguna njia kama umekanyaga misumari. Ufundwe upya wewe. Yaani funde sifunde. Wale waliosukumwa wale, kampata hajampata, kampata hilo ti. Usimpe mwanya mume wako akaenda kula hotelini au migawani. Atembeapo, asikiapo njaa, asiwaze mapishi zaidi ya wewe nyumbani. Ikitokea hata umesafiri kakupa wiki moja, baada ya siku mbili anakupigia simu ufanye nini? Anahisi upweke. Mwanamke msanii mtaalamu, eti wiki moja nyingi, siku ya pili jamani, naomba urudi. Jamani, simeruhusu jana tu jamani, nivumilie. Yaani nyumba inataka kuniangukia bibi, naomba urudi jamani. Mtoto wa mama mkwe nitafariki dunia, naomba urudi. Kakuelewa. Dadangu wewe, mume kakuelewa ama unasubiri kufa tu wewe? Weka tu ni wewe. Niseme siseme? Kina mama tunusuru ndoa zetu kina mama eh? Maisha sasa hivi ukishaachwa na watoto watatu wanne kuna kuoa tena? Hamna ndoa. Haya twende. Kina mama, kama hujui kupika biliani kajifunze. Wewe umezoea kupika ndizi Unyakyusani huko. Nenda ukakufundisha, sio mimi najua, nenda ukafundishwe wewe. Acha kujifunza unajua biliani wapi na wapi na wewe. Wewe ndio ukajifunze. Hakuna aibu, sawa kina mama eh? Naam, twende. Acha uvivu kulalala, kuna wanawake TV sana, kuna wanawake kwenye mapishi ukipika maharage lazima uunguze. Yaani wewe network haipo, maji unasahau kila kitu mikaa.
Bahati mbaya. Si ule tu. Mimi hamna kitu nisichopenda kama wake zangu kunipikia mikaa kwenye jiko yani. Na mimi napenda sana maharage yapikwe. Tena maharage yale yanapikwa kwa nazi. Mnaelewa vizuri eh? Yanatimizwa kipimo tu, ibubu lile lenyewe lile. Natafuta nazi ya adabu ni kila mpaka najilamba na mwezi wa mwana ulikaa mkao gani? Napika chemshi. Hatari. Sio ukipewa maharage kila siku unamkuta mwanamke mwingine network hamna. Maharage yashakaribia kuiva, inatakiwa uingize chumvi ili chumvi ingie ndani ya nini jamani? Wakati unakuja kuunga tayari maharage yana chumvi. Mwingine network hamna, lipo lipo tu kwenye TV kaa katuni. Maharage yashaiva, unakuja anaweka michumvi. Umeona michumvi inajaa kwenye mchuzi, kwenye maharage. Kuna maharage ukitengea ukila tu unajua huyu mwanamke huyu kaeka michumvi muda wa kuunga. Yaani tonge moja tu nakupa majibu yote mdomoni hapa. Seme siseme. Mwanamke jiko, shoga yangu. Mwanamke jiko. Wewe umeona kupika hujui? Kwambia wenzako akufundishe, acha ujinga, acha ujanja. Hamna, mimi najua, mimi najua, mimi najua. Wewe hujui. Jamani, funde sifunde. Twendeni, twendeni kazi. Haya. Unapoteza viwango, unapoteza ladha, thamani. Na hiki chakula sasa kitaalamu, umeshapika chakula chako mwanamke. Kinachofuata, kina mama, kinachofuata utengaji wa chakula. Utengaji wa nini? Mtengee mume chakula. Unapomtengea mume wako chakula, lakini wewe unatakiwa ujitenge. Yaani ndo kanuni. Unapotenga chakula na wewe unatakiwa ufanye nini? Unatenga vyote viwili, yaani wewe na chakula wote unatenga. Yaani kanuni iko hivi, kama mume anakuja labda kula saa 8, si ndivyo hivyo eh? Basi kaa mkao vizuri ule ule. Yaani unatakiwa baada ya ushamaliza kupika nini, tenga chakula chako na wewe mwenyewe umejipimpwi, umejipula, yaani umekaa tayari mkao. Si muda wa chakula au mjanielewa? Si muda wa chakula? Si vyakula viko vya aina vingi? Sasa si muda wa chakula. Basi unamshawishi kwanza. Unatakiwa mwanamke mtaalamu, usipende kula kula wakati mume wako bado kama mnaliana hivyo. Kuwa smart, umejipamba, unanukia safi kabisa. Kile chakula unakifunika kwa makawa. Kama sio watu wa pwani kwetu tumezoea makawa. Kawa linaandikwa njoo tule mpenzi wangu, siwezi kula peke yangu. Umenifundisha kula tende, sina budi nikupende. Tulia tuishi wazuri, haijalishi tuko wangapi, najali napendwa vipi. Yasmini Chanua mpenzi utaniua. Makawa mnatumia Mbeya huko au mioti pote tu eh? Kila mtu ajisevie mwenyewe. Kaa hujashiba ongeza huko huko. Yako wapi mapenzi? Yako wapi mapenzi jamani? Haya twende. Chakula sasa. Mume keshafika. Unamkaribisha kwa sura tabasamu. Unamnawisha nini jamani? Mnawishe mikono. Unamnawisha mikono. Mnafanya hivyo? Mnafanya hivyo? Dada yangu unakuja kwenye kongamano unaniangalia kwa kisirani wewe. Unafanya hivi? Niseme siseme? Mnawishe mikono mume, huyu ndio bosi wako. Na wakati unatabasamu tabasamu, basi unaweza ukawa unafanya savage ile, unaifanya kidogo, unaweka, unaweka, unaweza tonge la kwanza ukachota, ukapeleka kwake, si ndivyo hivyo eh? Yaani muda wa kula ni muda wa kuburudika. Pale hamna maongezi, ni vitendo tu. Au mnasemaje? Mkaribishe mmeo, karibu mme wangu. Chakula kinakusubiri baby. Napenda yani ukichelewa kula mimi nitakosa hata kula. Natamani nile na wewe, sipendi nikumiss. Haya, wangapi mna hamu ya kula na waume zenu? Wewe dada hapo. Yaani bado sana. Na wasiwasi wa makungu na manyakanga hawa wameniharibia ndoa hawa. Hebu niingie mwenyewe. Nifunde nsifunde. Haya, twende chakula. Naosha mikono, tupia vijineno, nipo kwa ajili yako. Wewe ndio bosi wangu, utamu wangu, usingizi wangu. Unaona kazi hiyo eh? Mwanamume anakuelewa, anahisi raha. Jaa masikioni mwa mume, jaa machoni mwa mume, jaa tumboni mwa mume. Lisha sehemu tatu kama tulivyosema. Masikioni unalisha, midomo unalisha, na katikati ya miguu miwili. Tendo la ndoa lifanye kwa ufanisi wa hali ya juu, wa kupeleka nashdi kasda ili unogeshe. Subhanallah, la ilaha illallah, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Twendeni, ya salam, ya salam, ya salam.
Sasa una haja gani? Maana kuna watu wakienda kujisaidia haja kubwa wanaguna tu. Unafeli. Mnanisoma. Sasa na mwingine unatakiwa unakuwa mjanja, unashangilia. Hivi nyinyi si mshaona netiboli shuleni, mashuleni? Netiboli ikishangiliwa ushindi unapatikana upatikani? Unashangilia hapo hapo. Jitoe fahamu. Kina mama mpo, viwango vipo. Alafu mnalalamika tu, mtu akatweka gogo na kuchoma mkaa. Hapana. Mautundu tu hapo, mwendo wa mautundu tu. She, mkiwa nini nije pate Mbeya huko, si ndivyo hivyo? Utanipatia mashauzi moja huko Mbeya imamu. Ya, mambo mnayajua na mambo yanawajua au mmeyavamia? Haya, si wenzenu, mimi na Tanga nimeoa wanawake wangapi jamani? Morogoro mmoja, Tanga wawili, Morogoro mmoja. Nakomaje? Yaani nakoma. Niseme siseme? Sasa wanne nije Mbeya, si ndivyo hivyo? Ya, mbona mjibu sasa? Au mnaniambia ishia huko huko? Mimi nakuja huku, sio huko huko. Ah, twende kina mama. Sehemu ya silaha ya nne, mavazi. Hizi nyenzo silaha za mwanamke anatakiwa azitumie kwenye kuchota moyo wa nani jamani? Wa mume. Mavazi. Mmeelewa vizuri eh? Mavazi, vazi livutie, liwe safi, linukie, libane na lioneshe uhalisia wa maumbile. Penda kuvaa mavazi yanayobana. You have to dress the whole geography of your body should be seen. Vaa jiografia mwili wako utafanya nini? Tafuta zile nguo za kubanabana vitopu. Zile nguo unazovaa malaya, ninyi mnatakiwa mzivae ndani. Tofauti wanavaa nje, nyinyi mvae wapi? Yaani jijaladieni. Ya, mnajijaladia nyewe. Mme aone size ya hips, aone size ya chogo lako, TV chogo. Na anatoka kutembea tembea kivituko vituko, tunajitingisha kama mpigo shoti ya umeme kacha. Kacha. Sio unatembea mzima mzima kama nini? Niseme siseme? Silaha ziko karibuni, silaha hizo, lakini silaha ziko 11, naishia silaha ya 6 tu, simalizi zote. Haya, mwanamke ishi, jifiche kwenye moyo wa mumeo, hata awe mbali kimwili, hakikisha kiakili anakuwa na wewe jirani. Jua kumtumia jumbe tamtamu za mapenzi. Kuna jumbe za asubuhi, kuna jumbe za mchana na jumbe za nini? Za jioni. Umeona eh? Yaani ukiishi katika sampulio umemaliza kazi. Sasa wanawake wengi hawajui. Mume kenda kazini umwambie, yaani natamani ile kumbatio lako kama lingeendelea, nahisi upweke, nahisi kuangukiwa na ukuta. Kuondoka kwako kwangu nahisi kama ni msiba. Basi baby, upo huko kazini lakini kuna mtu huku mawazo yake yote umeondoka nayo na moyo wake umesafiri nao. Baby, naomba basi fanya kazi vizuri, ukirudi jioni ulirudishie moyo wangu. Nakupendaje? Nyinyi mnatuma hizo? Wangapi mnatuma hizo? Au mkituma message mboga imeisha huko. Mtoto huko pampasi hamna. Ndio message. Nyinyi mnatuua nyie. Yaani bado mnapwaya. Mmevaa viatu namba 10, miguu namba ngapi? Yaani bado mnapwaya. Jamani, niseme neno. Mimi nilitamani hapa nyinyi nimalize nayo, nifanye muadha niunge siku ngapi jamani? Siku mbili kama itawafurahisha. Hapa bado mambo 6 sijamalizia. Sijagusa wanaume wanavyoichota mioyo ya nani? Vitabu ya wanawake. Bado hapa sio sinamuelezea mtoto wa kike anavyomchota moyo wa mume. Simenielewa vizuri? Bado mtoto wa kiume anapotakiwa kuchota moyo mtoto wa nini? Tupate seti huku na huku. Mnasemaje? Jumapili mna uwezo tumalizie muadhara kesho? Inawezekana eh? Juakita waandalizi, Mama Bi Zainabu, tunaweza tukamalizia muadhara kesho? Kesho maana si Jumapili jamani? Au mnasemaje kina mama? Basi tuje tusome dini au si ndio hivyo? Tumie fursa. Hizi sasa ziko 11 hapa, nimalizie hizo tu basi, sizimalize. Jamani mimi nina vitabu hivi. Nyinyi mnaviangalia mnavipita tu kama sample. Lakini hivi vitabu vina umuhimu sana Wakurutubishie ndoa zenu. Kitabu hiki hapa, Ladha ya Ndoa. Kitabu hiki kinamuelezea mume anavyotakiwa awe mahiri jinsi ya kuamsha mwili wa nani jamani? Wa mke. Wanaume wengi wanavamia. Kwa hiyo ili mpige vita uvamizi, semeni ubakaji mwisho, twendeni ubakaji. Mume awe na uwezo wa kujua mwili wako unafanyaje kazi. Sasa wanaume wengi elimu hiyo lakini na mke anajua kunogesha. Lakini kitabu hiki zijue tabia mbaya saba mke ukiwa nazo kwa mume unogi. Kuna alkhanana, kuna alkhadaka, kuna sharaka, hizo tabia mbaya saba zijue. Lakini je, katika psychology utamjuaje mwenzako anakupenda ama anaigiza? Mambo yote hapo ndani ya nini? Ya kitabu. Lakini tuna kitabu Hisnul Muslim, kinga dhidi ya mashaitani. Asubuhi unatakiwa usome adhikari, jioni adhikari, Allah akukinge na mashaitani. Dua ya jinsi ya kukutana mke na nani jamani? Na mume. Dua unapoenda kwenye shughuli zako, umwombe Mwenyezi Mungu akukinge na watu wenye machuma ulete, si ndivyo hivyo? Maisha mazima yapo ndani ya Hisnul Muslim. Vitabu vitatu hivi na flash yetu kama mnavyojua. Mtu kama dada mmoja kaniambia akachukua flash iko empty. Nishampa maelekezo na studio hapa hapa tayari. Yaani hapa hamna atakayechukua flash ambayo haisomi wala mbovu. Nimeeleweka vizuri eh? Tunamalizana, namba zangu za simu mnakuwa nazo. Naomba mwashe simu, nitaje namba yangu ya simu ya WhatsApp haraka haraka. Tunakwenda kufunga hivi. 0715 namba ya simu ya WhatsApp hiyo. Na grupu la ndoa tunasoma ndoa na wenzenu humu. Ikikupendeza karibu. Kama ikupendezi unaweza ukani text nikutupie baadhi ya vitu. Hata ile hotuba ya Ijumaa nilofanya jana wapi Forest kule mna fursa kuipata. 0715 719 215 Mwalimu Dimoso. Hizi simu mzirekodi mchukue za tayari simu hizi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.